Hello, hello my people, mambo vipi? Hopefully wote mko poa kabisa. Same applies na huko. So bana, leo utaingia darasa letu la pili ambalo utajifunza namna ya kuweka logo na namba za simu kwenye picha yako. Labda umepiga picha ya keki au umepiga picha product unaoiuza, labda nguo, viatu, vitu kama hivyo. Hapo namna ya kuweka picha, namna ya kuweka logo, namba za simu na any details kama ukihitaji kuweka. So let's dive in. So bana, kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya, hizi sehemu mbili huku my projects hapa na hii sehemu ya text ushazungumzia video zilizopita. Kama hujaona bado, hujui nini cha kufanya, unaweza ukaangalia video za nyuma nilizo post, imeandikwa part 1, unaweza ukaicheki ukajifunza zaidi. So leo utaingia hapa katikati ambapo ni sehemu ya shapes au objects, na au masuala mazima yatafanyika hapa. So kitu cha kwanza utakachokifanya tukiingia hapa ili kuweka picha, either unaweza ukaingia hapa import. Ukiingia hapo utaenda sehemu hapa utachagua, then utakuja image, utachagua picha yako ipo wapi, kwenye faili gani. Labda mimi picha yangu ipo camera hapa, nitaigusa hiyo picha. Then umeona sometimes unakuta labda picha ulipiga kwa pembeni imegeuka hivi, unaweza ukaiweka sawa kwa hapa chini. Unaweza kuna sehemu kama labda imecrop vibaya ukatanua ikae kote. Kuna namna ya kulock hapo, kuna labda ukitaka kiduara tu wewe mwenyewe. Kwa hivyo kama imekaa vibaya unaiset tu hapa chini. Ukimaliza unatia tiki hapa. Sasa hapa umeona kama tumeiadd hapa picha yetu. Kwa ukiadd kwa hapa chini ndo kama hivyo, kuna masuala ya kuseti hapa, iweke ikae sawa nini. Sasa kama hutaki kupoteza muda kuhangaika kuiseti, mara uje crop upunguze hapa hivi ili ifite hapo, ije ifite hapa, umeona? Yani inakuwa ni kazi kidogo. Kuepukana na hili, kuepukana na masuala ya kutafuta size, namna ya kufitting hapa, utakuja utaachana hii sehemu ya image hapa, masuala ya import au hapa utobonyeza kati ya sababu hiki na hiki vyote ni sawa na fanya kazi hiyo hiyo, na maana ukiongeza picha itakuja kwa juu. Sisi tunataka picha iwepo, tuongeze vitu kwa juu yake. Utakachokifanya ili isikusumbue masuala ya kufit nini nini, utakuja hapa, hii sehemu ni ya background. Hapa kwenye background ndio utakapo add picha. Na maana kama hapa tukiadd picha moja moja inakuwa nini, haieditiki. Yani ukiedit ni content inakuja kwa juu yake, hauwezi kuedit background. Na maana hapa unaweza kubadilisha labda rangi ya background, umeona, labda gradients hizi. Gradients ni sehemu ya kumix color mbili mbalimbali. Kwa hiyo tuachane nao, sisi tutakuja moja kwa moja nini kwenye image hapa from gallery. Picha yetu sababu sipo gallery, utakuja from gallery, then utachagua hiyo picha, utaingia vile vile, utakuja hapa juu, utakuja images, then utachagua kwenye faili ipi. Mimi yangu ipo kwenye camera, nitachagua hii hapo, then nitaweka open. So unaona kama hivi sometimes unakuta picha ulivyopiga simu iligeuka. Ukitaka kuiset sawa, utakuja tu utabonyeza, kuna alama hizi za kupindua, kwa hiyo utaiweka ikae sawa kama hivyo. Ukitaka una sehemu uzitaki, unaweza uka crop, nataka ionekane kitu gani, kisionekane kitu gani. Haya, hapo utabonyeza tiki ukisharidhika. Umeona hapa haihitaji kufiti wala kufanyaje, hata ukisema uishikilie hapo isogeze, haisogei, imetulia. Kwa hapo unaweza ukaedit kwa urahisi zaidi, tofauti na ile itakupotezea muda sana. So ukishaweka picha yako kama hivi, kitu kinachofuatia sasa tunataka tuweke logo yetu. Ina maana ndo tutakuja hapa katikati, tutaingia hapa import, au utaingia hapo kwenye hiki alama cha kujumlisha huku juu, utakuja from gallery. Process ni zile zile, utaenda logo yako ilipo images, logo yangu hapa ipo Pixellab, nitaenda nitaichagua logo yangu, labda nasema hii hapo ndo naitaka niweke. Na maana umeona hapa nyuma ina background nyeusi, background nyeusi sitaki, nita crop tu, nitabonyeza kiduara ili ni crop iwe hii nembo tu hapa.
Nita crop hivyo. Kwa hivyo utafanya fitting tu hapa ili uchukue hii logo yako tu hapa. Utafanya hivyo, utapunguza pole pole hivyo. Ukisharidhika utabonyeza tiki hii hapo. Kama unavyoona logo yetu, utachagua sehemu gani unataka ikae. Ukasema ikae hapo, sawa, au ukachagua ikae hapo, wewe mwenyewe sehemu utakayoipenda. Ndio tukasema mimi nataka logo yangu ikae mitaa hii hapa hii, sawa. Kwa hiyo utachagua na size iwe vipi, sawa, na hii hapo. Then nataka sasa ni add number. Nishaweka logo yangu hapa, nataka ni add number. Nitakachokifanya nitakuja hapa hapa katikati, nitakuja sehemu ya shape, nitachagua box hapa hapa. Umeona hapa chini hapa kuna kamshale, ukija hapa kuna shapes mbalimbali za kuchagua. Mimi nataka hii box, then humu pembeni ni kuadjust, na mwanzo kaongeza urefu, ukatanua pembeni, vyovyote. Kwa sasa hapa hii tunatengeneza sehemu ya kuandikia namba hapa chini. Kwa nitaitanua, nitakuwa naivuta, kunatanua, then nitabonyeza tiki. Sawa, nataka ikae maeneo hayo hapo. Then nataka hii sasa isiwe nyeupe hivi, hii shape iwe labda rangi either blue au pink, iendane na mazingira ya picha. Nitakuja hapa chini na nitabonyeza shape, nitakuja hapa. Hizi setting ni kama kule tu kwenye miandiko, kuna kucrop, na maana hiyo ukitaka uicrop hiyo huwa nao sana sababu nisha iset ninavyotaka iwe. Kuna kucopy, ukitaka labda utengeneze copy yake hiyo shape, uta delete hapo kama hutaki. Sasa umeona hapa labda upo hapa, ukitaka kuedit shape hii utaibonyeza ndio itatokea hizi option. Kama hutaki kuedit hiyo shape, bonyeza pembeni, zinatoka. Na nitaibonyeza hii shape. Hizi to front to back tulishajifunza, position, relative position tulishajifunza, zaidi labda iko relative size. Size hapa ni kupunguza au kuongeza size hiyo unavyotaka, hiyo tuachane nayo, tushafanya sizing tunavyotaka. Tutakuja kwenye color moja kwa moja. Kwa color hapa tutachagua rangi tunayoitaka. Hizi ni rangi ambazo nilizitoa kwenye hii picha. Kwa ukitaka namna ya kuchukua hizi rangi, umeona kutokana na keki ilivyo, utakuja kwenye kijumlisha kwa sababu hizi rangi zinakuwa hazipo hapa. Kwa nitakuja kwenye jumlisha hapa, then nitakuja kwenye hiki kialama cha dropper, nitakibonyeza. Then sasa nikishabonyeza nitachagua, umeona hapo kuna cycle hiki. Hiki sasa utakapokiweka hapa juu, kama unaona kuna rangi inakuwa inabadilika. Nimeweka kwenye pink itakuwa pink, ikiwa kwenye blue inakuwa blue. Kwa labda mimi nataka rangi ya pink, nitaweka hapo, then nitabonyeza tick. Umeona hapa imekuja rangi ya pink, then nitabonyeza okay. Umeona imebadilika, imekuwa hiyo pink. So nikisema nataka rangi hii hapa, then nisharidhika nao, nitabonyeza pembeni huku, then nitaingia sehemu ya nini, ya text. Kwenye text nita add number. Umeona ukiadd hapo itakuja new text, utaingia edit, uta delete hapo, anza kwa delete kwa hapa chini, then utaandika namba yako unaitaka 07 7 49 30 73, then utabonyeza okay. Then ukishabonyeza hapo okay, utatanua the way unavyotaka, sawa. Then tutakuja hapa kwenye color kama tulivyojifunza video iliyopita. Kama bado hujaona namna ya kutumia kuedit text, jaribu kucheki video iliyopita hapo nyuma part 1, utajifunza kuhusu hii. Utaingia kwenye color na chagua labda hii rangi ya blue. Namna ya kuiadd nao ni vile vile, utakuja kwenye plus, utakuja kwenye dropper, hii circle utaweka kwenye blue, utatia tiki okay. Then nitaileta hapa sasa, umeona? Alafu utabonyeza tiki. Huu mwandiko sijaupenda, nataka niubadilishe kama tulivyojifunza. Tutakuja fonts, tutachagua mwandiko nilioupenda, labda huu hapa, naona unaonekana fresh, taweka hapa, sawa, kama hivi. Labda naipunguza kidogo hii namba, sawa, naweka mitai hapo, then na copy namba, sawa, nita edit, Nitaandika wasiliana nasi, nitabonyeza okay. Then hii nitaiweka hapa hivi, ngoja nitaweka na hivi vidoti hapa, okay, nitaweka hapo kama unavyoona hapo, imekaa fresh kabisa. Nitaisogeza namba mitai hapo, nitaisogeza hapo no. Fresh. Nitabonyeza pembeni hapo, unaona imekaa wasiliana nasi, namba hizo hapo, tuna logo yetu pale, safi. Kazi yako ipo secured, ina maana mtu atakipost ni anakuwa anakutangazia tu wewe biashara. Maana kuna wengine unakuta mtu anaiba labda kazi kama hivyo, ana post ile ndio aonekane ametengeneza. Kwa kama ukitaka kusecure kazi zako, hiyo unaweza kutumia pia hii application kama hivyo, una kuliko kwenda kuajiri mtu au kumlipa mtu akufanyia kitu kama hiki kidogo, unakaa tu mwenyewe dakika zako 2-3 unafanya chap. Then ukishaweka hivyo fresh, kinachofuatia ni kuisave hii picha yetu. Tushamaliza hapo, tunaingia kwenye hii sehemu hapa juu, ndio sehemu ya kusave. Utabonyeza hapo, then kuna sehemu imekuja save as project na save as image. Save as project hapa ni sehemu ya kusave pale ambapo una save, labda unakuta kazi yako hujaimaliza, labda tuko hizi namba hujaziandika au bado hujamaliza kuedit, utabonyeza save as project. Then utakuja project name, utaandika labda cake poster. Hii nilikuwa nishaiandika mwanzo, utaandika labda cake poster, then utabonyeza okay. Hapa naambia project with the same name exists, kwa sababu nilishafanya mwanzo, kwa ndo maana imeandika. Mimi nitaandika tu okay, overwrite it. Okay. Kwa tayari imeshaseviwa kama projects. Ina maana nikija hapa my projects, kama nilivyoelekeza video iliyopita, utaingia my projects hapo, utakutana na kazi zako zote ulizozifanya kama unavyoiona hii hapa juu. Ina maana ukibonyeza itakuleta huku huku pale ulipokuwa umeishia kwenye kazi yako. So kipengele kinachofuatia hapa ni nini? Save as image. Sasa hapa ndo utaisave kama picha, utaikuta gallery. Kwa hiyo utaingia save as image. Hapa inakuwa ni JPG. Utabonyeza, then utakuja nini? Utaset PNG kwa sababu JPG haina quality ukikompare na PNG. PNG ni ina more quality na quality nzuri zaidi. Kwa hiyo utaingia PNG, then kwenye dimensions hapo utabonyeza, utachagua ultra kwa ajili ya quality nzuri zaidi. Kwa hiyo utakuja save to gallery, itafanya processing hapo, utasubiri kidogo, saving image, utasubiri. Boom, ipo tayari. Umeona hapa chini andika image saved. So tutakachokifanya hapa, tutaenda kwenye gallery yetu upande wa Pixellab kama unavyoona. Kwa hiyo ukija tu kwenye gallery utachagua labda Pixellab, utaingia hii hapo kama mnavyoiona, tumeingia hapa Pixellab, kuna logo yetu, kuna wasiliana nasi, safi kabisa. Kwa hiyo then utakuja tu kwenye kushare, utachagua iende wapi, sawa. So kama ni WhatsApp, ni Instagram, utaenda utaipost picha yako, safi kabisa. So ni hivyo tu, darasa yetu ni namna ya kuweka logo kwenye picha. Naweza nikaonyesha tu mfano mwingine, labda kwa picha nyingine hapa, ngoja niwaonyeshe labda process ni zile zile, tuweke default ili tuanze upya. Process ni zile zile. Kwa this time nitaenda chap chap kidogo sababu nishaelekeza zaidi. So utaingia hapa, tutachagua picha from gallery, picha nayoitaka ipo kwenye downloads. Sawa. Tushuka labda hii hapo ya viatu, kwa wale wanangu wanauza viatu nini, masuala ya nguo nguo, viatu hivyo, na click okay. Kwa maana imekuja jengeka kwa size imekuja moja moja kama picha dimensions zake zilivyo. Kwa nitakachokifanya hapa, nitaingia from gallery, nita add hapa juu from gallery. From gallery nitaenda hapa, nitaenda logo yangu mahali ipo. Logo yangu hapa ipo kwenye Pixellab, kwa nitaitafuta hapa Pixellab hapa. Nitaenda hadi kwenye logo ninayoitaka. Utashuka hadi sehemu ambapo logo yako ipo. Sawa. Nasema nataka logo yangu hii hapa, nitai click.
Umeona hapa hii imekuja haina background. Ile nyingine ya kwanza ilikuwa ina weusi nyuma kwa sababu ilikuwa ni nini? Sio transparent. Hii hapa umeona nyuma ina vibox vyeupe na kijivu. Hii inamaanisha haina background nyuma, ni ipo yenyewe kama yenyewe tu. Hii pia tutajifunza namna ya kusave hivi kwa video zitakazokuja mbeleni. Kwa hiyo nikishaichagua logo yangu nitatia tiki. Sawa, labda unaweza kukuta umepunguza hivyo imepotea huku juu, huwezi tena kuishika. Unachokifanya utakuja hapa kwenye objects, utabonyeza tu relative position, utaiseti katikati hapo. Umeona hii, utaklik hapa na hapa yenyewe itakuja. Au unaweza kukuta sometimes umeclick na huku pembeni, sawa, ushaipoteza huko juu, alafu hapa pia chini ulisha click pembeni imepotea. Unachotakiwa kukifanya, utakuja hapa sehemu ya layers, utaiclick, then utakuja hapa relative position, utaiseti unapotaka, then utabonyeza tena hapa ili irudi huko. Basi ukishabonyeza hivyo, basi unaweza kuweka buti zako kama hapo, umeziwekea logo shwari kabisa hapo, nembo nene imetulia. Utaweka na namba zako za simu na maana utakuja hapo, sawa, utaseti unavyotaka. Utaweka mitai hapo, labda nisiharibu picha, nisiharibu hii picha. Taigeuza hapa sehemu ya kurotate hapo, kama mnavyoona hapo kwenye hiki, kama kule tu kwenye text, hii ni sehemu ya kurotate. Hapa ni labda kuvuta chini, ikutanua pembeni, vyovyote hapa kufanya hapa ni resize hivyo. Kwa labda nitaigeuza hivi ikae kama hivi, sawa. Then hii hapa shape yetu nitaibadilisha rangi, nitaingia kwenye colors, nataka iwe na rangi kama hii hapa kwenye hili logo. Kwa nitakachokifanya nitakuja vile vile kwenye jumlisha hapa, nitaingia dropper, then nitaenda nitachagua picha hii hapa, rangi hii hapa ndo naitaka, nitaweka okay. Okay. Kama unavyoona hapo imetokea safi. Kwa hapa ndo nataka niandike namba zangu za simu. Kwa sio lazima tu uweke chini, ni the way picha yako ilivyo unavyotaka ikae, namba ya simu ikae wapi, vipi, creativity yako tu mwenyewe. Kwa hiyo nikishaiweka hapa fresh, nitabonyeza pembeni, then nitaingia kwenye text, nita add text, nita edit hapo, nitaweka namba za simu 0717493073. Nitabonyeza okay, then nitaseti hapa, labda nataka hii namba ya simu iwe na rangi hapa kama hii mustard yellow kidogo. Process ni zile zile, nikitaka hii rangi nitakuja tu kwenye color hapa, nitachagua hii plus, nitakuja kwenye color picker, nitakuja hapa, nitakiweka kiduara hapa, umeona rangi imetokea, nitabonyeza okay, then okay, then tick. Kama unavyoona hapa namba imebadilika rangi. So nitakachokifanya hapa, nitakuja kubadilisha mwandiko, then nitachagua mwandiko ninaotaka, nita press okay. Fresh, unaona kabisa hapo imekaa imetulia namba. Nitakopi, nitaandika wasiliana nasi labda WhatsApp. Kwa ni wewe mwenyewe ndio utakavyotaka iwe. Nitaweka WhatsApp, okay. Nitaweka hapo fresh kabisa hapo, nimeridhika. Nitakuja nita save as project. Kwa maana nini? Kama baadaye nikitaka kuongezea chochote, mimi mara nyingi ninachokifanya hapa huwa naandika andika tu hivi, sababu project unakuta mara nyingine kazi ni nyingi, sasa huwezi kukaa kila kazi uiandike vizuri, hapana. Kwa na save tu hivi, then na press okay. Nikija kwenye my projects hapa hivyo ipo tayari hapo, ile poster ipo hivyo. Kwa utakachokifanya tutakuja save na pia as image, nitaingia PNG, nitakuja hapa nitachagua nini, ultra, then nita save to gallery. Tusubiri kidogo ifanye processing. Hapo tayari kama ilivyosema image saved. Nitaenda kwenye gallery yangu sehemu ya Pixellab hapa, hii hapo picha yetu safi kabisa na namba za simu nini safi. So thank you so much guys for watching. Tukutane darasa ijalo, so hopefully mmeenjoy kabisa. Aya, adios.
Well, kama umependa basi usisahau kubonyeza hiyo button ya subscribe hapo chini, kisha tabonyeza kwenye alama ya kengele hapo ili wewe uwe wa kwanza kupata ujumbe pale tu tunapoangusha video yetu nyingine kupitia YouTube.
Pia kama hujaelewa sehemu yoyote, unaweza kaangusha comment yako hapo chini. So stay tuned, tukutane video ijayo.